Tunaweza kusema hali sio nzuri kwa upande wa Lengai Ole Sabaya kule mahakamani, na hii ni baada ya sintofahamu kubwa kuibuka baada ya mawakili wake watano kutokufika mahakamani siku ambayo mahakama ilitakiwa kutoa uamuzi mdogo juu ya pingamizi la mawakili wa utetezi ambalo waliweka kuhusu kutokuoneshwa na kutumika na mpelelezi wa TAKUKURU vielelezo vya CCTV video zilizorekodiwa benki ya Kwa Morombo Arusha. Sasa sintofahamu kubwa imeibuka mahakamani baada ya Disemba 29 Sabaya kujikuta mahakamani mwenyewe, huku mawakili wake wa kumtetea wote watano kutokufika hata mmoja bila kujulikana sababu. Hii ni Limo Media na mimi ni Ines JK. Nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado hujasubscribe, usubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Disemba 29, 2021 ilikuwa ni siku ambayo hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Dr. Patricia Kisinda alitakiwa kutoa uamuzi mdogo juu ya pingamizi la mawakili wa utetezi kuhusu kuomba kutotumika ushahidi au vielelezo na mpelelezi wa TAKUKURU vya CCTV video zilizorekodiwa benki ya NMB Kwa Morombo Arusha kwenye kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Ambapo sasa siku hiyo ya Disemba 29 iliibuka sintofahamu mahakamani baada ya Sabaya kuonekana bila mawakili wake wale sita wanaomtetea siku zote mahakamani, huku ikiwa haijatolewa sababu yoyote kwa nini hawakufika. Baada ya hayo kutokea, kabla ya hakimu hajatoa uamuzi mdogo, wakili wa upande wa serikali Felix Getikia aliiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo kwa sababu mawakili wa upande wa utetezi hawapo. Ambapo sasa hakimu Dr. Patricia Kisinda alihairisha kesi hiyo mpaka Januari 3, 2022. Mawakili wa upande wa utetezi ambao hawakufika mahakamani siku hiyo ni Moses Mahuna, Faudhia Mustafa, Fridolin Gwenelo, Edmund Gwemelo pamoja na Sylvester Kahunduka. Hii ni update toka Limo Media kuhusu kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita, ambapo siku hiyo ya hakimu kutoa uamuzi mdogo, mawakili wanaomtetea Sabaya na wenzie hawakufika bila kutoa taarifa, huku maswali mengi yakiwa vichwani mwa wengi. Je, wamejitoa au kuna sababu muhimu au nini hasa kilichosababisha kutokufika kwao? Sisi hatufahamu jibu kamili, ila tutakuletea kila hatua jinsi ya mambo yanavyoendelea. Hii ni Limo Media na mimi ni NSJK.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.